ويجود للعاصين بغفرانه. إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحسانه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم لمرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. قالوا إنا إليكم قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
Wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wazee wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitumia Qur'ani kwetu sisi kuwa ni mwongozo hakika. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani hiyo Allah akaingiza vile ambavyo vitatufanya sisi tuweze kupata uongofu kamili katika kila haja yetu, kila mambo yetu. Qur'ani imekuwa dawa liasqamina, ni tiba ya maradhi yetu sisi. Qur'ani imekuwa ni hidaya lihidayatina, imekuwa ni uongofu kwa uongofu wetu. Qur'ani imekuwa ni irsal, ni njia, ni sehemu ambayo inatupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an. Allah ndio maana katika Qur'ani hiyo hiyo akasema haya maneno mazuri, yasikilize. Allah anasema alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waman yakfuru bihi faulaika humul khasirun. Kwamba Qur'ani wale ambao wanaoletewa wakawa wanaisoma kweli, wakisoma hawa ndio wana imani na Qur'ani, na wale ambao wataikanusha hawa ndio makafiri, wamekula khasara. Dawa limaradhina, ni dawa. Na hii Qur'ani Mtume anasema iqra'ul Qur'ana fi buyutikum, isomeni Qur'ani kwenye majumba yenu. Hizi nyumba hizi zisiwekwe kama mahekalu yakawa kama magofu, ikawa ndani msomi Qur'ani, ndani imekuwa ni musician, imekuwa ni mambo ya kuratul rijl, mipira na mambo mengine kama hayo. La, Qur'ani inapaswa isomwe ndani ya majumba. Iqra'u al-Qur'ana fi buyutikum fa inna al-bayta alladhi la yaqra'u fihi al-Qur'ana kathratu sharruhu wa qillatu khairuhu. Nyumba ambayo haisomwi Qur'ani, kheri zake zinakuwa kidogo na shari zake zinakuwa ni nyingi. Isome Qur'ani ndani ya nyumba. Lianna al-Qur'ana ya'ti yawma al-qiyama shafi'an li ashabihi, Qur'ani siku ya Kiyama inasimama kuwa ni sehemu ya hujja, inamtetea mtu Qur'ani anayeshughulika nayo Qur'ani hiyo. Man arada mu'nisan fallahu yakfih wa man arada hujjatan falqur'anu takfih. Mwenye kutaka mwenza Allah anatosha kuwa mwenzake, na mwenye kutaka hujja Qur'ani yati yauma alqiyama shafi'an li ashabi. Siku ya Kiyama Qur'ani inakuwa ni inamuombea mtu, inasimama kumtetea mtu. Na akatuhimiza Mtume katika hiyo Qur'ani yenyewe, iqra'u fil Qur'an suratul Baqara wa suratu Ali Imran yatiyani yawma alqiyama yashfi'ani li sahibi. Mwenye kuisoma siku ya Kiyama hizi sura hizi zitamuombea mtu kwa Mwenyezi Mungu. Isome, usiache. Na hii Qur'ani ni rafu, inamuinua mtu. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kwa Qur'ani watu wameinuliwa, kwa Qur'ani watu wameporomoshwa, kwa Qur'ani watu wamepewa mali, kwa Qur'ani watu wamepewa hadhi, kwa Qur'ani watu wameokoka, kwa Qur'ani. Kana hunaka shabun saghirun marra min amami qasri Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Alikuwepo kijana mmoja anapita mbele ya kasri la mfalme anaitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mfalme huyu historia haikumsajili kwa mazuri.
Sajjalahu tarikhu annahu kana rajulun dhalimun talihun, imemsajili historia kwamba bwana huyu alikuwa ni dhalimu, mtu muovu, lakini kana muslimun, alikuwa ni Muislamu. Na wema wake, mmoja miongoni mwa mema yake, alikuwa hali peke yake, lazima ale katika mujtamaa wa watu, licha ya kuwa ni mfalme. Na tena wema mwingine, kana yaqra'u alquran wa qad hafadhahu kitab Allahi kulli, amehifadhi Qur'ani yote huyu mfalme, lakini dhalim, lakini muovu, lakini mbaya, hana wema, na alihifadhi Qur'ani nzima. Huyu mfalme anaitwa Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi. Alikuwa na kakake anaitwa Abdurrahman ibn Yusuf al-Thaqafi. Walikuwa wawili hawa katika ardhi ya Taif, kwa sababu Thaqafi ni kabila lililokuwepo Taif. Kwa hiyo walikuwa wawili, baba yao amewakuza katika Qur'ani, na watoto wazuri wakasimama hawa kuwa katika sehemu ya Qur'ani. Na malengo ya baba yao an yuallima an-nasa al-Qur'an, yani wawafunze watu Qur'an. Hii Qur'ani aliwasomesha wazee, mzee kuwasomesha watoto wake Qur'ani. Malengo ya wale watoto wawe wenye kuisomesha Qur'ani kwa jamii. Subhanallah. Na Mtume anasema mtu mwenye kuwasomesha watoto wake Qur'ani, yati alaihima tajan yauma alqiyama, hawa wazee wawili watakuja kuvishwa siku ya Kiyama taji, dhauuhu kadhaui shamsi fi dunya, lile taji wakivishwa linang'ara kama vile jua linavyong'ara duniani. Kwa sababu gani? Wamewasimama kuwasomesha watoto wao Qur'ani. Kwamba ni Qur'ani ni sehemu ya bahari ambayo bahari hii inazima moto Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu anapata wadhifa mbele ya Allah kwa Qur'ani. Sasa mzee kwa nia njema anawasomesha watoto wake Qur'ani, wawe ni mahodari katika kuisomesha, kama Mtume alivyosema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu mtu anaisoma Qur'ani alafu akaisomesha kwa watu wengine, huyu ni mbora mbele za watu. Na tena man qaraa alqur'ana thumma mahiran lahu, mtu mwenye kuisoma Qur'ani halafu ni hodari na ile Qur'ani, Mtume anasema siku ya Kiyama atakuwa maa safara kiramin barara, malaika wanaitwa safara kiramin barara. Hawa malaika kanu yujayiduna alquran, ile Qur'ani hawa malaika walikuwa wakisoma kwa ubora wa kiwango. Kwa hiyo mtu akisoma Qur'ani vizuri atakuwa na hawa malaika siku ya Kiyama. Sasa baba akampata mtoto mmoja katika watoto wale wawili, Abdurrahman pamoja na Hajjaj. Hawa ni ndugu, watoto katika kabila la Thaqif pale Taif. Huyu mmoja nia yake ilithubutu, yani ilitimia nia ya mzee, malengo ya mzee, matakwa ya mzee kwa huyu mmoja ilitimia, kwamba awasomeshe watu wengine Qur'ani. Huyu mwingine ilitimia ile nia ya mzee kwa huyu mtoto wake, lakini kukamilika kwake haikuwa, kwa sababu kijana huyu kana yasdaru al-ma'araka wal-mawal, alikuwa anapenda sana kuongoza, anapenda sana asifiwe. Huyu Hajjaji anapenda sana yeye awe anamiliki jeshi la kivita, awe yeye ndio hodari kuliko wengine. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mfalme mmoja katika tawala ya Amawiya akaona achague jeshi litakalokwenda kupigana na mfalme katika ardhi fulani, ambaye mfalme huyu anataka kupinduka mipaka ya sheria na dini, kuichupia na kuitovukia adabu na heshima. Kwa hiyo mfalme katika ardhi ya Amawiya, katika kuandaa jeshi, akakusanya vijana. Miongoni mwa vijana waliochaguliwa ni huyu Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Ikabidi Hajjaj aungane na jeshi la huyu mfalme katika tawala ya Amawiya, na wakaenda kupigana vita kule. Wallahi, huyu kijana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni tabiina, na mwenye kuongoza jeshi alikuwa anaitwa Amru ibn al-As. Basi alijitahidi, alionyesha ile bidii yake katika vita.
Yani kaonyesha ule umahiri alionao katika kupigana Hajjaj, mpaka yule ambaye kiongozi wa lile jeshi akasema, huyu kijana mahirun, ni kijana hodari kweli kweli, ni kijana anajua vita, lazima nikamtaje mbele ya mfalme, lazima nikamtaje mbele ya mfalme kijana huyu. Basi yule aliyekabidhiwa jeshi lile kwa wakati ule akaenda kumtaja kijana yule mbele ya mfalme. Mfalme akasema, namuomba kijana huyu. Akaletwa, kuletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi mbele ya mfalme yule. Baada ya kufika akaambiwa, ninakupa wewe kuwa ni qaidu jeshi fulani, kuwa ndio kiongozi wa jeshi fulani. Wewe anta qaidun fi hadhihi saa maa jeshi fulani, wewe ndio jeshi mkuu katika jeshi fulani. Hajjaj sasa akaanza kupanda, anapanda mawqif ila almawqif, kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Baada ya kupewa sasa jeshi hili, Hajjaj akawa anatawala nalo sasa lile jeshi. Na kweli alikuwa ni kiongozi hodari, alikuwa anajua hasa namna ya kuongoza watu, lakini alikuwa akipigana, shajaa yake ilikuwa ni kwa ajili ya dunia, ilikuwa ni kwa ajili ya imara, uongozi tu. Na Mtume alikuwa akimwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, inni la uhibbuk la tahris anil imara. Muadh, mapenzi niliyokupa sipendi kukuona unachupia, unawania, una haraka, unatamani upewe uongozi. Kwa mapenzi niliyokupa sipendi kukuona unajipeleka peleka katika nyuso za uongozi. Mtume anamwambia Muadh ibn Jabal. Lakini kumbe huku kuna mtu mwingine anatamani kabisa yeye hayo madaraka apewe. Sasa huyu shajaa yake birria, ili watu wajue, mtu apigane lillahi taala, asipigane kwa shajaa, asipigane kwa sababu mtu amuone. La, mwenye kupigana kwa shajaa, mwenye kupigana kwa ria, Mtume anasema la khaira fihima, hawana khairi yoyote illa man qatala fi sabilillah, isipokuwa yule atakayepigana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Hata hizi kazi tunazozifanya usifanye kwa ushujaa kwamba ni hodari wewe, wala usifanye watu waone wakakusifu, au kwamba mimi nikienda pale watu wenyewe msikitini watu wawili sitoi darasa mimi. La, sasa hii itakuwa umewafanyia watu, fanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo sabilillah. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wenye kujitahidi na sisi hao ndo tutakaowaongoza njia yetu. La khaira fihima illa man qatala fi sabilillah, mwenye kupigana kwa shajaa na riwa hawana khairi isipokuwa atakayefanya hivyo kwa ajili ya Allah. Akatoka Hajjaj baada ya kuongoza jeshi, sasa akapewa nafasi ya uwaziri Iraq. Amekwenda kutoka kwenye nafasi ya uwaziri akawa ni gavana wa Iraq. Ametoka ugavana sasa ikawa ndiyo mtawala wa Iraq, yeye ndiyo mfalme katika ardhi ya Iraq. Hapa ndipo alipokuwa anapataka yeye Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, hapa ndipo alipokuwa anapataka. Basi ule udhalimu wake ukaanza kujidhihirisha katika ile nafasi sasa. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira adh-dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal-madhlumu muntabihun tad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, kama una uwezo wako, nguvu zako, usimdhulumu mtu mwingine. Adh-dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadam, dhulma adhabu yake inakurejea mwenyewe na unautajuta. Tanamu ainaka, wewe hivyo unavolala usiku baada ya kuwa ushatoka kudhulumu watu, tanamu ainaka, unalala tanamu ainaka wal madhlumu muntab, uliyemdhulumu bado yeye yuko macho halali, anainua mikono yake. Tad'u alaika, hiyo kuinua mikono yake anakuombea wewe maangamizo. Tad'u alaika, anakuombea maangamizo juu yako. Wa ainullahi lam tanam, na jicho la Allah halilali. La taakhudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnih Yeye Mwenyezi Mungu hakutwi na usingizi wala kusahau, yote anayachukua. Ndio maana anaiambia ile dua, la ansurannaka walau ba'da hin, hata kwa muda, lakini lazima niterejee. La taakhudhuhu sinatu wala nawm, hasahau wala halali, labda kughafilika na lile ambalo kaombwa na mtu aliyedhulumiwa. Basi Hajjaj ibn Yusuf baada ya kufikia mawqif ya mulk alipokuwa anapataka mwenyewe, akaanza kuwadhulumu watu. Kijana anapita akamwita, ila aina turid ya ghulam, wewe kijana unakwenda wapi kwani? Faqala alghulam, yule kijana akasema, ila maktabati hifdhi alquran, na kwenda katika maktaba iliyohifadhiwa Quran. Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi akamuuliza, ahafidhta alquran, kwani wewe umehifadhi Qurani? Faqala alghulam, kijana akasema, la taqul hafidhta alqurani fa inna alladhi hafidhahu huwa khalifatu rasulillah Abu Bakr as-Siddiq. Usiniambie nimeihifadhi Qurani, aliyeihifadhi Qurani ni khalifa wa Allah, ni khalifa wa Allah, khalifa wa Mtume Abu Bakr as-Siddiq. Hajjaji kamuuliza tena, ajama'ta alquran, basi utakuwa umeikusanya Qurani. Je, umeikusanya? Faqala la taqul jama'ta alquran. Kijana kaulizwa, ahafidhta alquran, umeihifadhi Quran? Faqala la taqul hafidhta alquran fa inna alladhi hafidhahu huwa Allah, alihifadhi Allah. Ajama'ta alquran, umeikusanya Quran? Faqala la taqul jama'ta alquran fa inna alladhi jama'ahu huwa khalifatu Abu Bakr. Usiniambie nimeikusanya Quran, aliyekusanya Qurani ni Abu Bakr ni Siddiq, akaiweka kwenye msahafu. Akaulizwa tena, atastadharta alquran, umeibeba Qurani mgongoni mwako? Faqala ma'adha Allah an aj'ala alqurana baina dhahri. Kijana akamjibu, najikinga kwa Mungu kuifanya Qurani mgongoni mwangu. Hajjaj akamuuliza, wama aqulu lak, sasa niseme nini kukwambia wewe? Kijana akamwambia, hal la taqulu aw aita alquran, huniambii naipitia Quran? Hajjaj akamuuliza, aw aita alquran, unaipitia Quran? Faqala alghulam na'am. Kijana akasema ndio. Hajjaj kamwambia, ikra alayya, nisomee basi. Akamsomea kijana, atabinuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarina fattaqullaha wa ati'un. Mnajenga majengo yenu iwe ni alama, na tena mnayafanya majengo yenu ya juu kana kwamba vile mtaishi milele katika majengo hayo, na kila anopita chini ya nyumba zenu hizo mnamchukua kwa ujabari wenu. Muogopeni Mungu nyewe na mumtii. Hajjaji alikasirika mno, atuhadiduni ya ghulam, wewe unanisomea aya ngumu kijana. Iqra alayya ayatan tabshir, nisomee aya za bishara. Kijana akamsomea, idha jaa nasrullahi wal fath. Isikiliza hii sura, waraaita an-nasa yadkhuluna waraaita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja. Idha jaa nasrullahi wal fath, ikikujia nusra Mwenyezi Mungu na ufunguo wake, yani mafanikio yake. Waraaita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja, na utaona watu wanatoka kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hajjaji akamsubiri, subiri subiri, wewe unakufuru. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, utaona watu wanaingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Wewe unanisomea waraaita an-nasa yakhrujuna min dinillah. Kijana akamwambia naam, asbaha an-nasu al-ana yakhrujuna min dini llahi afwajan. Leo kwa ufalme wako dhalim wewe, wamekuwa watu wanatoka kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Wakati wa Mtume walikuwa wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Waislamu, watu makundi kwa makundi, lakini leo kwa zama zako wewe dhalim mfalme, watu wamekuwa wanatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Qur'ani imekuwa shafi'an li ashabi. Hajjaj kasema naombeni aondolewe kijana.
Kaondolewa. Sasa Qur'ani usipoizingatia na wewe itakupoteza. Kesho kiyama itakuombea maangamizo machafu na mabovu, na itakudhalilisha mbele ya Allah kama ulivyoidhalilisha wewe katika hii dunia, kwa sababu Allah kakwambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Wewe ulianza kutusahau, ndio maana tukaamua tukufufue kipofu. Kwa hiyo usiulize kwa nini mmenifufua kipofu ila hali ilikuwa ninaona. Zilikujia aya zetu kazidharau, na sisi hatuna haja na wewe. Sasa Qur'ani ndani yake Mwenyezi Mungu kaipamba kwa visa vya kweli. Ndani ya Qur'ani kuna visa vingine ni kuletwa kama mifano kwetu, kama mifano kwetu, sio hakika kutokea kwake, lakini imeletwa ndani ya Qur'ani mifano ile itujenge, itufunze na itubadilishie maisha tuishio au tunayoishi ndani yake. Ndio maana Allah akamwambia nahnu, anasema inna, anamwambia mtume wake, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima auhaina ilayka hadha alquran, tunakusimulia visa vizuri kabisa tuliokufunulia navyo ndani ya hivi Qur'an. Hivyo visa tumekufunulia navyo ndani ya hii Qur'an. Na mwanzo ulikuwa umeghafilika Muhammad, lakini tunakufunulia sasa. Izisome hizo habari za Qur'ani upate kubadilika. Mifano ya Allah aliyotoa ndani ya Qur'ani. Kisa hichi ni mfano Allah kakitoa. Wadrib lahum mathala ar-rajulayn ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta al-jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'an wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamar فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Kisa hichi ni mfano. Ndio maana Allah akasema wadrib lahum mathala rajulaini, hebu wape mfano Muhammad watu wako. Wadrib lahu ya anta ya Muhammad, wape mfano watu wako Muhammad kupitia Qur'an, bima auhaina ilaika hadha alquran, kwamba hizi habari zimeletwa kafunuliwa nazo mtume kupitia Qur'an. Waambie watu wawili walikuwepo katika maisha, mmoja katika hawa wawili, ja'alna li ahadihima jannataini, mmoja alikuwa na mabustani mawili kapewa na Mungu, mabustani, mashamba makubwa yana kila aina ya matunda, kila aina ya nafaka, kila aina ya uwanga ndani ya bustani lake limo. Kilta aljannataini atat ukulaha, kila kitu kimepewa, walam tadhlim minhu shay'a wafajjarna khilalahuma nahara, hakuna kilichodhulumiwa isipokuwa kapewa. Tena khafafnahuma binakhlin, Mwenyezi Mungu anasema bustani hizo tumezizungushia mitende. Bustani zote mbili au mashamba yote makubwa mawili, fensi yake ni mitende. Binakhlin waja'alna bainahuma zar'a, na tukajalia baina yake humo muna mazao tofauti tofauti. Hana wakati wa kutia maji, kwa sababu Allah akasema fajarna khilalahuma nahara, tumekatiza, tumepitiza michirizi ya maji katika haya mabustani. Yeye hatoki nyumbani kwake na madoo yake na visima vyake kuja kutia maji, la, sisi fajarna khilalahuma nahara, tumepasua michirizi ya maji ya mito ikawa inatia katika yale mabustani. Kheri hizo Mungu kampa mtu mmoja tu, yule mwenzake hakupewa chochote, chochote hakupewa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema pia wakana lahu thamaru, Na tena isitoshe alikuwa na mshahara mwingine, marupurupu mengine anayo, si tu mabustani yanayomfanya awe tajiri, bali kuna na vitu vingine vya ziada pia Mungu kampa. Basi akamwita yule ndugu yake maskini, njoo. Faqala li sahibi, kamwambia ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina mali nyingi na tena nina jeshi kubwa. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, jeshi langu kubwa, manake nina utetezi wa hali ya juu, sina ninalolitaka isipokuwa napata. Nione mimi nimepewa ndugu yako. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsi, akiingia kwenye bustani zake zile anavyojifakharisha kana kwamba yale mabustani atakaa naye siku zote, na akiulizwa huwa anasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama yatapotea. Wama adhunnu saa qaima, wala sidhani kama kiyama kitasimama. Wala in rudidtu ila rabbi, nikirudi huyo kwa huyo Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata vizuri zaidi ya hivi, vizuri zaidi ya hivi. Mwenyewe anavyojipa tumaini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yake akamwambia, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, unamkufuru Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe kwa matone ya manii, kwa mchanga, kwa udongo tu, kakufanya kiumbe kamili, unamkufuru. Lakini huwa Allahu rabbi, mimi mwenzio Mola wangu ni Allah. Huwa Allahu rabbi, ni yeye Mola wangu mimi, tena sina mola mwingine. La ushriku bi rabbi ahada, simshirikishi huyo mola wangu na yeyote, simshirikishi na kitu. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, basi at least unapoingia katika yoma bustani yako sema ma sha Allah la quwwata illa billahi in tarani ana aqalla minka malan wa walada, hakuna muweza mwingine aliyokufanyia hayo isipokuwa Allah. Kama unaniona mimi kwako sina mali wala watoto, basi shukuru Mwenyezi Mungu alichokupa. Faasa rabbi an yatiyani khairan min jannatik, huenda Mungu akanipa mimi mazuri zaidi kuliko hata mabustani yako. Wa yursila alaiha husbanan min as-samaa fatusbiha sa'iqan dhalaka au yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu, huenda mabustani yako yakapatwa na misiba, ukaletwa upepo mkali yakapotea, au yakaletwa maji mengi yakapoteza mabustani yako yote mawili. Kwa hiyo usijifaharishe, hayo ni mambo Mungu kakupatia na ana uwezo wa kuyachukua haraka sana. Yule akasema, huna la kuniambia mimi dhidi ya mali yangu, nenda zako bwana. Usiku ulipofika, Mwenyezi Mungu alileta mambo katika yale mabustani yote yakapotea potea. Ndio maana Allah anasema wa uhita bithamarihi, na yakazungukwa yale mabustani yake. Wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha kapambaukiwa anauma vidole vyake, maana kaja kwenye bustani yake haya anakamua vidole vyake hivi anavibana, ala ma anfaqa fiha, kwa kile alichokipoteza, huku akisema ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, natamani ningelikuwa sijamshirikisha Mungu na kitu. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, hakukuwa na yeyote wa kumnusuru isipokuwa Allah. Wama kana muntasira hunalika alwalaya. Huu ni mfano Allah katuambia kwamba tunayempa kitu katika dunia asijifakharishe, hicho kitu tuna uwezo wa kukichukua. Tumempa kama mtihani tu, anamtizama Mwenyezi Mungu ana kheri gani kwa kile alichopewa. Sasa kwa hicho alichopewa, wabtagha fima ataka Allahu ad-dara al-akhira, tafuta nyumba yako ya akhira, hicho ulichopewa, jenga nyumba yako ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, duniani usisahau nafasi yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, Mungu sikakupa mali, elimu, nguvu, pumzi, fanya wema, hivyo umepewa na Mungu. Basi anayekupa humfanyii wema pia, anayekulisha, Mtu kakulisha siku zote, siku hizo hautomfanyia wema, utakuwa hujui maana ya wema. Na ndio mmoja alikuwa anasema, idha anta akramta laimi tamarrada, mtu mpumbavu ukimkirimu, ukimfanyia wema na kutukana. Sasa wewe ndio utakuwa miongoni mwa hao watu. Hasa kama Mungu kakufanyia wema, kakupa, unaonekana mtu mbele za watu, unaonekana una maana mbele za kila mwenye maana. Basi na hiyo ni ihsani, ishukurie kwa Mungu. Kushukuria kwake, amma binicmati rabbika fahaddith, zisimulie neema za Allah. Kama ni neema ya elimu itoe, kama ni neema ya mali itoe, kama ni neema ya nguvu itumie mahala pahusikapo kwa ajili ya kheri, kama ni neema kila kitu, pumzi zitumie katika mahala pake. Hivi mnajua kama kuna baadhi ya watu wao toka asubuhi wanapumua katika sehemu za shari, yani hii kuhema yani shari tu, sehemu za shari mpaka kiza kinaingia. Toka asubuhi yeye pumzi yake itokayo mdomoni, neno la uongo, anachuma dhambi, neno la kudhulumu, yuko kwenye mastarehe ya shari anayochukia Mwenyezi Mungu. Toka asubuhi anapumua sehemu hizo, hakuna pumzi yake imeonekana katika sehemu za kheri, hakuna. Siku ile unakufa, ndio maana malaika wale wanakuja wanasema, ya ibna Adam laqad raaitu miraran wa tikraran abhathu laka nafasan litanaffusu biha falam ajid, nimezunguka kulia na kushoto na kutafutia pumzi ya kuvuta sijaiona, sijaiona pumzi ya kuvuta wewe, sijaiona. Sasa hizi pumzi nazo ni masuli, zitaulizwa wapi zilikuwa zinatumika. Sasa ndio hapo mwanadamu atakuja kujuta maisha yake alipoyaharibu. Kuna watu mali zao hazikuwahi kuonekana kwenye kheri, kwenye shari tu ndio mali zao zinaonekana. Kuna watu elimu zao zinawaghuri, elimu nzuri, lakini anaitumia mahala pabaya. Anatumia kwa ajili apate kitu, anatumia watu wa msifu, anatumia ili ndio ajulikane kwamba yeye ni skola, anatumia elimu yake pabaya. Ibtagh fima ataka Allah dara al-akhirah, hicho tafuta nyumba yako huko kwa Mungu. Huko kuna nyumba zinajengwa kwa ajili yetu sisi kwa vile alivyotupa Mungu. Sasa ima uijenge au uibomoe. Ndio mfano huu Mwenyezi Mungu kauleta katika Qur'ani, kauleta maksudi kutaka kututahadharisha na maisha ya dunia na kutuambia hii dunia si lolote, si chochote kwenu. Ad-dunya saa ij'alha taa, nafsu tamaa au idha alqanaa. Dunia ni saa, jalia taa. Nafsi ina tamaa, hebu izoeshe kukinai hii nafsi, izoeshe qanaa. Bas ndio maisha ya dunia unavyotakiwa. Laysat bidari alqarar. Kuna watu walikuwa wana vitu tunawajua, kama vile vitu walivitumia katika kheri vinawafaa makaburini mwao sasa hivi, na kama vile vitu walivitumia kwenye shari vinawapa hasara kwenye makaburi yao sasa hivi. Ndio mtu analia, ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghullu. Allah takasirika, haikunifaa mali yangu wala wakati wangu, ufalme wangu, hakuna kilichonifaa. Mungu atasema umekula hasara wewe, huna maana mbele yangu. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu, mtupeni motoni huko, hana maana. Katika kuni anatupwa sasa, analia rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, tutoe Mola wetu. Sasa mfano Mungu kakuleteeni huu, na tena mifano iliyofanana kama hii imeletwa mara kadhaa katika Qur'an. Soma Suratul Qalam, inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun kadhalika al'adhab wala adhabu al-akhiratu akbaru law kanu ya'lamun. Huu ni mfano mwingine katika suratu Al-Qalam, Mwenyezi Mungu kaleta. Sasa ukiwa unaisoma Qur'ani, la tatluhu kiraman itluhu wa khudh ibran. Soma ile Qur'ani, la tatluhu kiraman, utluhu wa khudh minhu ibran. Usisome tu, soma na chukua kutoka katika Qur'ani ibra. Na ndio maana tukasema Qur'ani ni uongofu, kwa sababu yanayoongozwa ndani ya Qur'ani, yanayoongoza ndani ya Qur'ani, ikiwa mtu hakuongokewa nayo, huyo haikumfaa Qur'ani. Itakuwa Qur'ani anaisoma lakini haisomi kwa moyo, anaisoma kwa nafsi tu. Na Mtume anasema man qaraa al-Qur'an, hawa watu wana hii harufu wananukia na harufu hizi nne mbele ya Allah. Yani Mwenyezi Mungu anamshumu huyu maisha yake yote na hizi harufu. Anasema man qaraa al-Qur'an, mwenye kuisoma Qur'ani, wa huwa mahirullah, tena ni hodari. Mtume anasema kamithli, mfano utrija. Kuna tunda linaitwa utrija. Man qaraa al-Qur'an wa huwa mu'minun lah, yani mtu anayesoma Qur'ani alafu ana imani na ile Qur'ani, basi yatakuwa mfano wa tunda linaloitwa utrija. Hili tunda linaloitwa utrija ni tunda zuri lenye harufu nzuri. Unaonaje unapita mbele ya mananasi, lazima utashumu harufu ya mananasi. Unaonaje unapita mbele ya madoriani, lazima utashumu harufu ya madoriani. Hasa tunda hilo ni zuri kunukia kwake na ladha yake ni tamu. Na Mtume anasema rihuha tayyibatun wa ta'amuha ladhatun, harufu yake ni nzuri na ladha yake ni tamu. Mwenyezi Mungu hivi ndivyo anavyokuona wewe, anakuona mzuri na unanukia vizuri. Wa mathalu lmuminu alladhi la yaqra'u alquran, na mtu muumini lakini haisomi Qur'ani, kamathali tamr, mfano wa tende. Tende laisa lahu rihun, tende haina harufu, walakin ta'muhu ladhidhatun, lakini ladha yake ni tamu tende. Kwa hiyo utaonekana ni mzuri mbele ya Allah, lakini hutoi harufu yoyote kwa sababu huisomi Qur'an. Wa mathalu alfajiru alladhi yaqra'u alquran, na mtu muovu anayeisoma Qur'ani, mtu muovu anayeisoma Qur'ani, kamathali, ni mfano wa rihana. Kuna mti unaitwa mrehani. Ule mti rihuha tayyiba, harufu yake ni nzuri, wa ta'amuha murra, lakini ladha ya ule mti ni mchungu kweli kweli. Na mtu ambaye, kwa hiyo wewe utaonekana mzuri mbele ya Allah kwa harufu yako, lakini utaonekana mbaya kwa sababu ya wewe mtu mwovu. Na akasema tena wa mathalu alfajiru alladhi la yaqra'u alquran, na mtu mwovu, mafajir Waislam, mtu fajir ni mtu Muislamu lakini kapinduka mipaka, anafanya matendo ya kikafiri. Ni mtu ana imani ya Kiislamu, anakaa katika na Waislamu, anafanya vitendo vya Uislamu, lakini baadhi ya vitendo vyake pengine vimepinduka mpaka kiasi ya kwamba amekuwa fajir mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna hatari, wa innal fujara la fi jahim yaslawnaha yawma ad-din wama hum anha bighaibin wama adraka ma yawm. Hii Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'an. Wana hatari hii, ni wazuri lakini hii ndio hatari yao, fujar. Sasa Mtume anasema huyu mtu fajir ambaye Qur'ani pia hana muda nayo, Muislam lakini hana muda na Qur'ani, kamathali handala, kama tunda linaitwa handala, laisa laha rihun wa laisa laha ta'am, halina ladha, halina harufu, Ni chungu chungu moja kwa moja. Ndio mfano huu anavyoonekana mtu huyo. Kwa hiyo la taqra'u alqur'ana kiraman bal iqra'uhu wa khudh minhu ibran wa tadbiran, chukua kutoka katika Qur'ani ibra na tadbir, kuzingatia. Hawa watu wa bustani, baba yao Mwenyezi Mungu anasema tutawapa mtihani kama tulivyowapa mtihani watu wa bustani, yani inna balawnahum kama balawna ashab aljanna idh aqsamu, walipoapa, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, kwamba tutakwenda kuvuna. Watoto wazuri wamelelewa vizuri na baba yao. Baada ya baba kufa, watoto wakabadilika kuwa wabaya. Ikawa sasa ile mali ambayo baba yao alikuwa nayo, mali ya bustani alilokuwa anamiliki mzee, alikuwa kila baada ya kupindukia mwaka anawaita watu wa mji wake, anawaambia ingieni, vuneni mnachokitaka katika bustani langu, chukueni mnachokitaka. Alafu yule bwana anakaa anasema alhamdulillah bihadhihi an-ni'ma allati an'amta alayya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii kanipa mimi. Leo watoto waendeleze sunna ya baba yao, kitendo cha baba yao. Kumbe walitamani watoto baba afe ili wao wapate kuazimia mabaya katika lile shamba. Wakaapa watoto, Qur'ani imetupa mfano, wakaapa la yasrimunnaha musbihin, tutalichuma tutavuna asubuhi. Tena tunaapa musbihin, wala yastafnun, wala hawakubagua kwamba labda fulani jirani yetu fulani na fulani, wale tuwaite wale jamaa zetu watakwenda na sisi kule kuchuma katika mazao ya bustani, wale tutaenda nao. Hawakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu wakawacha walale usiku ule, si wameazimia asubuhi watafanya matukio yao, kwa hiyo wakawacha walale. Allah anasema fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, Mwenyezi Mungu akaliswibisha, akalipatia lile shamba moto mkali, likawa linawaka moto shamba lile lote, kubwa shamba kubwa kweli kweli shamba. Kwa hiyo shamba lote likawaka moto lile lote, wao wakiwa wamelala, wahum naimun. Fa asbahat kasarim, Mwenyezi Mungu anasema likawa kama makaa, kama makaa lote limevurugika vurugika shamba. Jana lilikuwa zuri, lakini usiku ule Mwenyezi Mungu kalipelekea ghari, kalipelekea moto wake, limeharibika lote shamba lile. Fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin, asubuhi ilipofika wakaanza kuitana wale vijana, amkeni amkeni, fatanadaw amkeni jamani, fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin, tokeni twendeni tukavune, kama kweli mnahitaji kuvuna. An ighdu ala harthikum in kuntum sarimin. Fantalaqu, Allah anasema wakatoka, wahum yatakhafatun. Tena sio tu kutoka wamebeba mapolo yao nini, hapana, hiyo kuchukua dhana zao za kwenda huko, huku wananyatia wakiambizana, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo hakuna maskini yoyote kuingia, tahadharini, tunakatiza kijiji hicho, wasije wakasikia kuwa watu wanatoka wanaenda kuvuna wakajua tayari kumekucha. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin waghadaw ala hardin qadirin falamma raauha qalu, walipofika kule shambani sasa wakaliona shamba lao, hawataki kuamini namna walivyoliona, hili ndio shamba letu au vipi? Falamma raauha qalu inna lamuhramun falamma raauha qalu ladallun, walipoliona wakasema jamani, tumepotea hapa, sipo hapa, sipo mahala penye bustani letu, penye shamba letu, tuondokeni twende kwenye bustani letu au shamba letu. Mmoja akasema bal nahnu mahrumun, jamani, ndio hapa hapa, hakuna sehemu nyingine. Kwa kile tulichokifanya sisi tumenyimwa. Sisi tulitaka kuwanyima watu na sisi Allah katunyima. Bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum, mmoja katika wale akasema alam aqul lakum laula tusabbihun, sikukwambieni nyinyi mumsabih Mungu, mumtukuze Mwenyezi Mungu.
Hawa vijana wananikera kweli kweli hawa. Wanakuwa wanaingia kwenye akili katikati. Allahu akbar. Kwa hiyo anasema bal nahnu mahrumun, ndio hapa ambapo shamba letu lilikuwapo. Sisi tumenyimwa kwa nia zetu tulizotaka kuwadhulumu ndugu zetu. Hivi tulivyotaka kufanya maovu yetu, kudhulumu, na sisi Allah akatufanyia vile vile, yani jazaan wifaqa, kama wao hawakupata na nyinyi msipate. Malipo ni kama vile mlivyovichuma. Na hasa hasa ogopa sana ukishtakiwa na Mungu, maana hawa hawakushtakiwa na wale watu wa mtaani kwamba wale vijana wanataka kachume peke yao, Mungu awaangamize na bustani lao, wala hawakuambia kitu, ila Allah zile dhamiri zao za kwenye nia ndizo alizozigeuza na kuwagharikisha kwa dhamiri zao. Sasa huu ni ubaya mkubwa. Mkubwa wao akasema, jamani, sikukwambieni kwamba mimi sikukwambieni kama tumtukuze Mwenyezi Mungu, tumsabihi Mwenyezi Mungu, tusahau tunachotaka kukifanya? Qalu subhana rabbina, wakasema utakasifu ni wa kwako wewe Mola wetu. Subhana rabbina inna kunna dhalimin, sisi tulikuwa ni watu madhalimu, tumechupa mipaka sisi Mola wetu. Ati sasa hivi ndio anasema kumwambia Allah tumechupa mipaka, inna kunna dhalimin. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaanza kugeukiana wanalaumiana, wewe ndo sababu, wewe ndo uliowataka, wewe ndo uliosababisha, wewe ndo uliowataka kwa nyima, wewe ndo uliotoa rai. Kila mmoja anaanza kumlaumu mwenzake, yatalawamun. Sasa hawa wamesibiwa na jambo zito, wanalaumiana wenyewe. Je, kitu cha kwako wewe na matatizo ukajipatia nayo mwenyewe, na kile kitu chako kikagharikika kwenye mikono yako mwenyewe, huna wa kumlaumu, nani utamwelekea? Utailaumu nafsi yako. Nafsi yako ndo utailaumu. Na ndio maana shetani anasema fala talumuni, musilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu wenyewe wenyewe, zilaumuni nafsi zenu. Mimi sijakupotezeni, illa an da'autukum fastajabtum li, mimi nilikwambieni njooni kwenye kiza, mnakuja. Yani mnaacha miangaza mliopewa na Allah, mnakuja kwenye kiza. Kwa hiyo msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu kwa kukubali uovu. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya wailana, e Mola wetu sisi, inna kunna taghin, tulikuwa ni watu maasi. Faasa rabbuna, huenda sasa Mola wetu ayubdilana khairan minha, akatubadilishia bustani lingine zuri kuliko lile ambalo tulikuwa tumelipoteza. Hii tamaa ni kama ya yule mtu wa mwanzo aliotupigia mfano Mwenyezi Mungu, kama ile ya mtu wa mwanzo, yani nikienda kwa Mola wangu nitakutana na bustani nzuri kuliko, au nitakutana na mambo mazuri zaidi kuliko haya ya duniani. Na hawa waliweka tamaa hiyo, asa rabbuna ayubdilana khairan minha inna ila rabbina lamunqalibun, yani sisi kwa Mola wetu tuko karibu naye. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika aladhab, basi hiyo ndio adhabu yenu. Wal adhabu al-akhiratu akbar, na si bado hapo kwamba ndio adhabu imekuadhibuni hapo ndio imetosha. Akhira kuna adhabu nyingine kubwa zaidi ya hiyo, ikiwa mnajua. Mfano Mwenyezi Mungu huko atuletea katika Qur'ani kutaka kutuambia wale wenye tamaa ya mali, yani hapa mzee akidondoka zile mali zake zile, soko moko nitazifanya ninavyotaka mimi. Sasa hivi mzee ana mali lakini hajui vya kuzitumia. Wallahi tunaambiwa haya mifano, tunaambiwa kwa huu mfano Mwenyezi Mungu, kwa hicho ambacho unakikimbilia wewe na kukiwania wewe, utakikosa kwa shari zako, utakikosa kwa malengo yako mabaya katika njia za kheri. Kipate kitumie katika njia nzuri kama mwenzako alivyokuwa akikifanya. Wangapi walivikosa vitu vyao baada ya kutaka kujifanya wao vile vitu kana kwamba hawatovipoteza tena? Wangapi wamevipoteza? Na mtu hajui thamani ya kitu mpaka kimpotee. Wale vijana mpaka imewapotea bustani lao ndio wakatamani kwamba lau Mungu atatupa bustani nzuri kuliko lile. Wanajua thamani baada ya kuwa lishapotea. Sasa kama watajua thamani baada, Itakuwa haileti maana yoyote mbele ya Mungu. Sasa hii ni mifano Mungu katupigia nayo katika Qur'an, lazima tuzingatie. Chukua mfano mwingine katika Qur'ani huu pia Mwenyezi Mungu anaunasibisha, yani mfano huu unashabihishwa na kutokea kweli na hakika. Yani mfano huu umeletwa kwa Mtume, lakini ni hakika kabisa. Ndio maana ikaja ile aya, wadhrib lahum mathalan ashab alqarya, wapigie mfano Muhammad watu wako, watu wa kijiji, watu wa kijiji fulani. Lakini kabla ya kukupeleka kwenye mfano huu, hebu tuendeni Sabai. Laqad kana lisabain fi maskanihim aya. Huu ni mfano mwingine Mungu kauleta kwenye Qur'ani. Mafunzo tu hapa yanaletwa na Allah. Wewe kama Qur'ani hukufunzika nayo, kama Qur'ani haikukuongoza, bihudahu muqtadi, kwa sababu ya hao uongofu unaoletwa na Allah, tunaongokewa sisi, wewe hukuongoka, utakuwa ni katika wale kula hasara. Ndio maana anasema alladhina yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi wa man yakfuru bihi fa ulaika humul khasirun. Kama mtu kaletewa Qur'ani, anaisoma, ukweli wa kuisoma, akaiamini na kufuata kilichomo ndani ya kitabu kile, huyu ndo ana imani kweli. Lakini aliyekula hasara ni yule mwenye kutokufuata ndani ya kitabu kumeelezwa nini na kumefunzwa nini na kuna makatazo nini, huyu ndo aliyekula hasara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu analeta uwe ni mfano kwetu. Suratu Saba, Mwenyezi Mungu anasemaje? Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Watu wa Saba, mji mmoja unaitwa Sheba. Hawa watu walikuwepo kwenye kheri zote. Mwenyezi Mungu anasema walikuwepo katika maskan aya, yani mji wao ulikuwa kama wa miujiza. Fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, kulikuwa kuna mabustani makubwa mawili ambayo hayakuwahi mabustani hayo kukosa aina yoyote ya chakula na matunda na mbolea, kila kitu kimo ndani ya mabustani hayo. An yaminin wa shimalin, kulia kushoto, tena kutufuha dania, matunda yake yako chini chini. Ilikuwa matunda hayo yanakufanyia ihsani, unatoka kutoka mwanzo kule na kapu lako mwanzo wa bustani mpaka mwisho wa bustani bila ya kuangua. Yanaanguka yenyewe, yanajaza kapu yenyewe kabisa, yanajaza makapu yako mpaka unamaliza bustani lako. Watu wa mji mzima, mashamba mawili haya hayana milki yake, bali ni milki ya huu mji, wakiishi kwa raha, wakiishi kwa amani. Mwenyezi Mungu akawaambia, kulu min rizqi rabbikum, kuleni, hizi ni riziki za Mola wenu, lakini washukuru lahu, mshukuruni Mola wenu. Allah akikuoneni mnamshukuru sana kwa neema hii aliyokupeni, atakuzidishieni, kwa sababu la in shakartum la azidannakum wala in shakartum la azidannakum, kwamba mkizidisha shukurani tutakuzidishieni pia. Sasa wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema yoyote ile ulionayo hiyo inatoka kwa Mungu. Sasa wale wanaambiwa na Allah, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyiba. Allah anawaambia mji wenu ni mzuri, wa rabbun ghafur, na Mola wenu ni msamehevu. Ikiwa mtakosea, Mola wenu ni msamehevu. Wallahi walichokifanya, unajua neema ikishakuwa kubwa, neema ikiwa imekutawala sana, usipotumia akili kwa neema ile unabadilika. Usipotumia akili kwa neema Mwenyezi Mungu aliyokupa unabadilika wewe. Ile neema inakubadilisha, unaanza kujiona wewe ni mtu wewe, unaanza kuwa na dharau, unaanza kuwa na kiburi, unamsahau Mola wako, si unacho. Lakini ukiwa huna, saa zote uko na Mola wewe, lakini umepewa sasa, unaanza kubadilika. Sasa ukiomba kupewa kitu, muombe Mwenyezi Mungu akili ya kukiongoza hicho kitu. Kama atakupa elimu, basi muombe Mwenyezi Mungu akuongoze, akupe akili ya kuiongoza elimu yako. Na kama utapewa mali, muombe Mwenyezi Mungu akupe akili ya kuiongoza hiyo mali. Na kama utapewa nafsi nzuri, Basi muombe Mwenyezi Mungu asikughuri, akupe akili ya kuiongoza nafsi yako. Na kama utapewa nafasi yoyote ile, basi hakikisha unamwomba Mungu akupe akili ya kuiongoza hiyo nafasi yako, kwa sababu man i'tamada ala nafsihi mal, wa man i'tamada ala malihi qal, wa man i'tamada ala ilmihi dhal, wa man i'tamada ala nnas dhal, walakin man i'tamada ala Allah fala malla wala dhalla wala qalla wala dhalla. Mwenye kutegemea nafsi yake itamghuri, mwenye kutegemea mali yake itakwisha, mwenye kutegemea mali yake, mwenye kutegemea elimu yake itampoteza, mwenye kutegemea watu atadhalilika. Ila ukivitegemaanisha hivi vyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hupati kimoja katika haya manne: hutodhalilika, hutokashifika, hutoghurika, hutopotezwa, hutopungukiwa, kwa sababu umepeleka kwa Mungu. Hii ndio akili inayotakiwa. Sasa hawa watu wa Saba kwa kuwa wako katika neema kubwa, wakapinduka mipaka na wakadharau zile neema Mungu alizowapa na yale maagizo Mungu aliyowaambia, baldatun tayyiba rabbun ghafur kulu min rizqi rabbikum, yale maagizo aliyoambiwa wakayadharau. Fa'aradu, wakadharau, wakapa mgongo, wakawa na kufuru. Sasa laana zimezidi, mtaa umekuwa mchafu, mambo ya zinaa yamekithiri, mambo mazogozogo yote yale uchafu uchafu mtaani kwao pale katika mji wa Saba yakawa yanatawala. Mwenyezi Mungu anasema fa arsalna alaihim saila al-arib, si yale mabustani ndio alikuwa anawatia kiburi, alipeleka kimbunga kikali. Fabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawata uklin hamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru fahal nujazi illa al-kafur. Vikabadilika kila kitu, vizuri vikawa vichungu, vitamu vikawa vibaya, vierevu vikawa viovu, kila kitu kimebadilika badilika. Isiyo na miba ikawa imeota miba, uliokuwa mti mfupi ukawa mrefu. Alhasil, Mungu kabadilisha hali kutoka huku kwenda huku. Hayo ndio malipo kwa ule ukafiri wao. Kwa ule ukafiri wao, haya ndio malipo yao. Unadhani kwa Mwenyezi Mungu kuna dogo au kuna kubwa? La, ni mara moja tu. Kama Mungu ndo anayeweza kulichukua meli akalitoa huko nchi kavu baharini, akalitupa nchi kavu kwa maji, basi hilo ni jepesi kukufanyia wewe kwako, kukubadilisha tu kutoka hali moja kwenda nyingine. Sasa mfano Mungu anakupa kiburi, dharau na kutokujali neema Mungu aliyokupa na kuitumia neema hiyo katika vitendo Mungu havipendi na shari, siku moja atakupa nakama. Idha kunta fi neema far'aha, ukiwa kwenye neema ile ile, manake kwa tawakkul, kwa tawadhu, kwa kushukuru, ndio maana kuilea ile neema yako, bali tamani neema yako izidi kwa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Idha kunta fi neema far'aha fa inna al-maasi tuzilu an-na'am. Maasi unayoyafanya, kusema uongo kwako, kusengenya, kudhulumu, kuiba na mengi katika mambo unayojua mwenyewe ya siri unayoyafanya, ya dhahiri unayoyafanya katika madhambi, hayo ni maasi, na maasi yanaipoteza hiyo neema uliyopewa. Wa inna, anasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-maasi tudhilu an-na'am wadawim ilaiha bishukrin ila, daima shukuru kwa Mola kwa neema hiyo. Fa inna ilaha sari'un niqam, Mwenyezi Mungu ni mwepesi sana wa kuibadilisha neema kuwa ni nakama, mwepesi mno kuifanya neema kuwa ni nakama. Kwa hiyo tahadhar li nafsik, khudh idrakum, khudh hidrakum. Mwenyezi Mungu anasema chukueni hadhari zenu, chukueni hadhari zenu, sababu hataki kuona hayo. Leo tuna neema ngapi mtaani? Tuna neema ngapi katika jamii zetu? Tuna mazuri mangapi kwenye jamii hizi tumepewa? Lakini kwa sababu tumezifumbia macho, hatuzijali, hatuzithamini, ndio Mungu anatupa matatizo. Tunajiuliza kwa nini tunapata haya matatizo. Ndio Mwenyezi Mungu anatuteremshia mabalaa, tunajiuliza kwa nini tunapata mabalaa. Wakati mwingine sikusibu mabalaa, ila siri kwa siri, kidogo kidogo yanachukua ule mtaa. Siku hizi hatuwezi kutembea mwisho saa 5 za usiku, hatuwezi kutembea tena saa hizo. Mtu ikishafika saa 2 anataka awepo nyumbani kwake, kwa sababu uko nje si kwamba kuna matatizo, kuna kitu gani? Kuna vijana watawakabasa, watawapiga, watawapora, watawadhulumu na kila kitu.
Hawa kama wangelichukuliwa neema ya nguvu zao zikatumiwa katika mahala pa kheri, kama wangelichukuliwa wakajazwa neema ya elimu, unafikiri mtaa tungelikuwa tuna hofu ya kutembea hata saa 8 za usiku? Leo jirani upate matatizo usiku wa manane, hatoki kuja kukusaidia kwa sababu anaogopa lisije likamsibu yeye lile ambalo limekusibu wewe. Mnadhani ni kwa nini? Hizi ni dhahiri za kuonyesha zile baraka na rehma na neema katika hizi jamii zetu zinatuangamiza kwa mikono yetu, na Mungu anatuteremshia mabalaa ili tuone wakati gani tutaweza tukataka msamaha na tukamtaka rahma, ili zile neema na kheri zirudi mahala pake. Kijana kambaka mbuzi, kijana mtaani kumezidi ubakaji, kumezidi uporaji, kumezidi dhulma, wizi, kadhalika. Yote kwa nini yanakithirika? Zamani ilikuwa mmoja mmoja yanatokea, sio kama hayatokei, lakini mmoja mmoja kwa kipindi. Lakini leo, jana, leo, kesho yanatokea mpaka tushazoea. Hatupaswi kuzoea, ni nakama hii. Mungu anatuteremshia balaa, tukumbuke neema tulizopewa, tuzitumie mahala pake. Ajabu, neema ya msikiti tumekuwa nao mtaani, lakini wanasali safu tatu. Msikiti huu tuliutarajia kwa watu wa mtaa huu waswali mpaka wengine wawepo barabarani huko, lakini wanasali, tunasali safu tatu, tunasali safu tano. Hawa wengine wanaosababisha shari za mitaani wamelala huko majumbani mwao, wanaoleta nakama katika mitaa hii, shida na dhiki, hata kama wao hawamo, lakini wao ndio wakubwa watakao kuja kusema kwamba mtaa umezidi shari, umezidi wachawi, umezidi kaza. Sasa ulipaswa wewe kuwa mstari wa mbele katika kuja kukaa hapa kitako kumwomba Mungu aondoe hayo. Sasa Qur'ani imepotezwa, Qur'ani imedharauliwa, na ndio maana inakuwa hapa. Misikiti imeachwa, imetengwa, na ndio maana inakuwa haya. Ndio maana Allah akasema inna qaumi, Mtume anasema kumwambia Allah, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameihama kabisa Qur'ani, wamehama kabisa misikiti, wamehama kabisa vitendo vya kheri. Sasa hivi huwezi kumfanyia mtu kheri kama humjui. Kama humjui humfanyii wema, unaogopa kwa sababu hakuna neema. Lakini zamani ilikuwa umuone mtu mzima anapita na mizigo yake kasheheni kanayo, basi unakwenda kumpokea na unampelekea mahala anapokwenda, haijalishi umbali gani. Lakini leo kweli yako haya, utamuona mzee, utamuona mtu anatabika na kitu chake, lakini mtabaki mtamwangalia tu, kila mmoja akachukuliwa na hofu. Sasa hilo ninalokuambia manake hapa, kukudhihirishia dhahiri, hiyo ni dhahiri ya nakama tayari zimeshasibu katika jamii, ili upate kujua kwamba mtaa wako nakama zimekuwa nyingi, shari zimekamata watu, ili uone ile kutokuthaminika kwa watu, kutokuthaminika kwa vya kheri, ndio ishara kamili ya kuzungumza kuwa Allah asituletee adhabu zake kama alivyokuwa akiwadhibu hawa watu wengine, lakini anatuletea adhabu ya kuondoka mapenzi baina yetu, ya kutokuwa na ujirani mwema, ya kutokusaidiana, ya kutokujaliana, ya kutokumjua mwenzako hali, ya kila kitu. Manake tayari tushasibiwa na mtihani wa maradhi hayo. Sasa Qur'ani imekuwa ni hidaya muqtadi, tunapaswa sisi kuongoka na hiyo Qur'ani. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii miji yetu aizidishe baraka kweli kweli, ajuavyo yeye Mwenyezi Mungu baraka hizo atakavyozileta, lakini ardhi hizi azijaze vijana wa kheri. Na mimi naona vijana wengi wa kheri hapa, wengi nawaona vijana leo hawajakusanyika tu, lakini wanakusanyika hapa tele, watu wadogo wadogo. Leo walikuwa wanacheza michezo yao nje nadhani, lakini hawa kesho, kesho kutwa itakuwa ni mumathil, watachukua mifano kwamba tufanye kitu kama alichofanya mtu fulani, tufanye kitu hichi. Imam Hussein anaadhini pale msikiti, anasalisha pale msikiti, wanachukua hii mifano. Leo hayupo, atasimama yeye yule. Sasa zile kheri zinakuwa kwa sababu ya kuwalazimu hawa wafanye haya, lakini kutokuwalazimu na kuacha hivyo, sasa zile nakama zinawanyemelea, na baada ya kuwa nakama ishawanyemelea, shari inakuwa kubwa mtaani, kwa sababu wale vijana hawatojua zile kheri ziko wapi, kwa sababu tayari nyumbani kwao tayari washapewa vitu vya nakama na vya shari. Utaona ni nzuri njia unayomfanyia mtoto wako, lakini kama kuna kitu umemnyima kinachomhusu Mola wake, hakika utamnyima vitu vingi sana, kwa sababu dunia yake ataitumia kama utakavyo, lakini akhira yake itakuwaje? Na mtoto wako ni msaada wako siku ya Kiyama.
Atakwenda kukufanya uvae taji siku ya Kiyama, atakwenda kukufanya uwe katika manzila nzuri siku ya Kiyama, atakuokoa na adhabu za kaburi akiomba Qur'ani, akiomba dua, akisoma Qur'ani. Yote hayo unakuwa unapata najaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia huyu mwana mwema unayemwacha katika ulimwengu huu. Yule mwana mwema sio uliomsomesha madegree, ukamsomesha, ukamjua, ukamuonyesha, ukamtawalisha dunia. La, usitamanie hayo tu, na mengine ya kumtamania ni yale atakayokuja kukusaidia wewe baada ya kifo chako. Sasa usimuingize kwenye nakama za sehemu, bali mchukue mpeleke kwenye neema za sehemu, ili sehemu ile iwe ni athar kwake. Kwa nini wakumbuke watu waliokuwa wameacha neema zao hapa? Wasikumbuke watu walioacha nakama. Nakama kama mtu kaacha, mwisho tunasema a'udhu billahi minash shaitani, tunajikinga Mwenyezi Mungu na shetani. Lakini tukisema tunamzungumza mtu wa neema, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma fazidhu ihsanan in kana huwa muhsin, Mungu mzidishie mwema wake kama imekuwa yeye ni mwema. Hizi dua kila mtu anazitamani, lakini tutawaombea kina nani leo? Kina nani tuinue mikono yetu tuseme Allahumma fazidhu ihsanan in kana huwa muhsin watajawazhu ani sayiat in kana huwa musii. Kama yeye ni mbaya mtoe katika ubaya wake, kama ni mwema mzidishie wema wake. Nani tunaombea dua kama hizi? Bali tunaomba dua mbaya, yule Mungu ampe matatizo, yule Mungu ampe maradhi, yule hatoinuka kitandani tena, yule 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 yule. Tena ni mtu anayetizamana mlango kwa mlango. Na kama zimejaa hikdi, husdi na sihiri na baadhi ya mambo machafu machafu tulioyajaza kwanza katika mioyo yetu, ndio maana yanasababisha haya mapenzi tumeyaondoa. Tukumbuke sana tulikotoka ili tusipotee tunapokwenda. Hasa hasa vijana wanaomea, wao ndio taifa litakalokuja kulisimamia au watakaokuja kulisimamia taifa hilo hapo baadaye. Wazee watatuacha, watawaacha vijana, wataacha wanaowazaa. Sasa baadaye akisha kumwacha mwanawake mzuri aliyekuwa kamtengeneza, baadaye atakuja kuijenga jamii. Lakini kamwacha mwana mbaya atakayebomoa jamii, utafikiri mtoto ule kachuma baya. We baba mzazi utapata nini kule kwa Mungu? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Lau watu wa ardhini, lau watu wa vijiji wangelikuwa na imani ya kweli na ucha Mungu wa hakika, tungeliwateremshia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Hayapo haya, tunabaki kulia. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma aslih shabab al-muslimin, Allahumma aslih shabab al-muslimin, Allahumma aslih shabab al-muslimin, Allahumma aslih ulat al-muslimin, اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح قرون المسلمين، اللهم اصلح قرون المسلمين، اللهم اصلح قرون المسلمين، إنك سميع مجيب الدعوات، فاسمع دعاءنا فإنك أنت السميع العليم، وتب علينا فإنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا فإنك أنت خير الراحمين، وانظرنا فإنك أنت خير الناظرين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.